Ndani ya miaka 3. Uwekezaji mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya, kwenye miundombinu ya majengo, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Kwenye mashine ambazo zinatumika kama vifaa tiba, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, na sisi hapa ni mashahidi. Mheshimiwa Rais ameleta mradi wa zaidi ya bilioni 3.8 kujenga hospitali hapa Mwengemshindo. Kutakuwa na matibabu ambayo huko nyuma ili mtu apate matibabu haya ilikuwa labda aende Muhimbili, na wakati mwingine sio Muhimbili, ilikuwa lazima aende kutibiwa nje ya nchi ya Tanzania. Uwezo wetu wananchi wengi, hata kama serikali itakusaidia kwenda kutibiwa Muhimbili, lakini mtu anapokuwa na mgonjwa, kumtibu mgonjwa ni gharama mojawapo, lakini kumuuguza mgonjwa kwa wauguzaji, hiyo ni gharama nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kuleta huu mradi hapa pamoja na uwekezaji aliofanya kwamba tupate tiba za kibingwa hapa hapa Ruvuma, hapa hapa Mwengemshindo, lakini ameokoa pia gharama za wananchi wa mkoa wa Ruvuma katika kuhangaika kutafuta tiba. Na mmeona tayari kuna mashine za kisasa kabisa zina uwezo wa kupima moyo, matumbo, kichwa, kifua, miguu na kila kitu. Huduma za kibingwa za magonjwa ya kina mama, masikio, njia ya chakula, njia ya hewa, upasuaji wa mifupa, na sasa hivi ajali za bodaboda zimekuwa nyingi. Jengo hili limechukua muda mrefu. Mara baada ya kuapa kuwa waziri wa afya, Rais alitoa maelekezo katika majengo ambayo yamekaa muda mrefu ni pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa ya Songea, na akaniambia ananipa wiki 2 fedha ziende kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea, jengo likamilike, wananchi wanataka huduma. Tumetafuta fedha na leo fedha hiyo ambayo inatakiwa apewe kusudi arudi hapa kuendelea na kazi, nitakabidhi cheki hiyo mbele yenu, asiwe na sababu ya kuto kurudi hapa.
Haya, makofi.
Na wakati huo naomba niwahakikishie kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Rais na serikali iliagiza tuwawekee bilioni 2 kusudi mradi ukamilike haraka. Hakuna tena sababu ya kisingizio. Kazi yangu kubwa itakuwa ni kufuatilia kuhakikisha kila anapomaliza hatua analeta certificate, tunampa fedha, hospitali inafanya nini? Inaendelea.